Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tupo na mzozo kati ya Israel na Hezbollah. Kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah kimekuwa ni kifo ambacho kila kona kinazungumzwa, lakini pia ni pigo kubwa kwa Hezbollah. Tumeshuhudia watu mbalimbali Lebanon wakiandamana, lakini pia watu wakitembea na picha kubwa za kiongozi huyo aliyepoteza maisha baada ya kushambuliwa na Israel. Israel bado inaendeleza mashambulizi licha ya kiongozi mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah kuuawa. Na katika kile ambacho amekizungumza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya kwamba lengo kubwa la kufanya mashambulizi ni kuhakikisha raia wake zaidi ya 60,000 wanarejea huko kaskazini mpakani karibu na mpaka wa Lebanon. Watu hao waliondoka na kukimbia makazi yao tangu Oktoba 8 mwaka jana, punde tu baada ya tarehe 7 Oktoba Hamas kufanya mashambulizi ya kushtukiza Israel. Tarehe 8 Oktoba, punde tu baada ya Israel kuanza mashambulizi na kushambulia Gaza, Hezbollah wakaanza kurusha makombora na raia hao wakakimbia makazi yao. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanywa ni operation ya kutaka kundi la Hezbollah kurudi nyuma zaidi na raia wa Israel kurudi katika makazi yao. Ilianza mashambulizi siku ya Jumatatu na hadi hivi sasa watu zaidi ya 1,100 wamepoteza maisha, lakini pia viongozi mbalimbali wamepoteza maisha na kubwa zaidi ni kifo cha Hassan Nasrallah. Khamenei wa Iran aishutumu Israel kwa kumuua Nasrallah wa Hezbollah, lakini pia amezungumza na kudai ya kwamba hili halitapita hivi hivi. Kifo cha Hassan Nasrallah hakitapita bila kulipwa, Ayatollah Ali Khamenei amesema kufuatia kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Amesema hakitapita bila kulipwa. Hii ni siku moja tu baada ya Hezbollah kuthibitisha kuuawa kwa kiongozi huyo katika shambulio la anga la Israel nchini Lebanon. Ayatollah Ali Khamenei alitangaza siku 5 za kuomboleza nchini Iran baada ya kile alichokitaja kama kuuawa shahidi kwa Nasrallah, akimtaja kama njia na falsafa ambayo itaendelea kuwepo. Jeshi la Israel lilisema kuwa Nasrallah alikuwa na damu ya maelfu ya watu mikononi mwake na kwamba lilimlenga wakati alipokuwa akipanga mashambulizi zaidi. Muhimu kuhusu kitakachofuata katika eneo la Mashariki ya Kati ni kile atakachoamua kufanya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei. Hadi kufikia sasa, yeye na viongozi wengine wakuu wa Iran wamejizuia kuwapa kulipiza kisasi msululu wa mapigo makali na ya kufedhehesha ambayo Israel imepiga Hezbollah katika wiki za hivi karibuni, ikionekana kwamba Iran haitaki kushiriki vita na adui yake mkubwa. Iran pia haijatekeleza tishio lake la kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran mwezi Julai, ambayo Iran na Hamas walidai yalitekelezwa na Israel. Hezbollah na Hamas yameorodheshwa kama mashirika ya kigaidi na Israel, Marekani, Uingereza pamoja na nchi nyinginezo. Ukiachana na kulipiza kisasi kifo hiki cha Hassan Nasrallah, bado hawajalipiza kisasi kifo cha kiongozi wa Hamas ambaye aliuawa mwezi Julai Tehran, Ismail Haniyeh. Hivyo bado wana visasi vingi vya kulipiza, lakini kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amewataka Waislamu kote duniani kuungana na kusimama upande wa watu wa Lebanon na Hezbollah yenye fahari kufuatia ripoti hizo za kuuawa kiongozi wa kundi la Lebanon Hassan Nasrallah katika shambulio la anga la Israel siku ya Ijumaa. Wahalifu wa Kizayuni wanahitaji kujua kwamba wao ni dhaifu sana kuweza kusababisha uharibifu wowote mkubwa kwenye muundo thabiti wa Hezbollah ya Lebanon, alisema katika taarifa ambayo ilitumwa kwenye mtandao wa X. Mauaji ya watu wasio na ulinzi huko Lebanon kwa mara nyingine tena yalithibitisha sera ya kijinga na ya kijinga ya viongozi wa serikali ya uporaji, Khamenei aliongeza.
Kiongozi wa Iran hakutaja hatima ya Nasrallah, lakini taarifa kutoka Hezbollah baadaye Jumamosi ilithibitisha kifo cha Nasrallah. Khamenei aliacha kutoa mwito wa kulipiza kisasi na badala yake akatangaza kwamba Israel itajutia kwa matendo yake. Hatima ya eneo hili itaamuliwa na vikosi vya upinzani na Hezbollah iko mstari wa mbele, aliongeza bila kusema ni hatua gani Iran itachukua baadaye. Kulingana na ripoti, Khamenei aliitisha mkutano wa dharura wa usalama siku ya Jumamosi ili kujadili matukio ya hivi punde nchini Lebanon. Hezbollah ni mshirika wa karibu na Iran na kifo cha Nasrallah ni pigo kubwa kwa ushawishi wa Iran katika eneo hilo, wachambuzi wanasema. Tohidi Asadi, mtaalamu wa masomo ya Marekani katika chuo kikuu cha Tehran, alisema kwamba kauli ya Khamenei ni ishara ya wazi ya mshikamano kwa Hezbollah na mapambano kwa ajili ya Palestina dhidi ya Israel. Hakuna mpango wa utekelezaji kufikia sasa katika ujumbe huu. Itatubidi kusubiri kwa saa na siku ili kuona nini kitakachofanyika ardhini, Asadi alisema, akielezea matukio ya hivi karibuni nchini Lebanon kama ya kusikitisha sana hadi Hezbollah na Iran zilivyo na wasiwasi. Licha ya mashambulizi ya hivi punde, mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa Iran Mohamed Marandi alisema ni wazi kwamba Israel bado haiwezi kushinda kundi la kijeshi la Lebanon. Nadhani Israel inadharau kile inachokubaliana nayo. Marandi ambaye yuko Beiruti alisema sehemu kubwa ya Lebanon imeungana dhidi ya operesheni ya kijeshi ya kinyama ya Israel. Unyama tunaouona kuua mamia ya watu kwa siku huko Beiruti na kwingineko utazua tu hasira katika ulimwengu wa kusini dhidi ya Israel na magharibi, aliongeza. Marandi alitabiri matukio katika siku zijazo ambayo Israel haitatarajia. Hezbollah ina maelfu ya makamanda wengi vijana ambao wamefunzwa na kutayarishwa kwa miaka mingi sana, alisema. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali. Kubwa bado tunaendelea kuangazia nini ambacho kinaendelea kufuatia kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah.